Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi wafuatiliaji wa darasa za kwetu, ni mimi Mwalimu Al Habib Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na leo nitaelezea kuhusiana na namna vile watu ambao tunapaswa kushirikiana nao. Unajua, nimekuwa nikizungumzia sana miunganiko yenye sumu, miunganiko yenye sumu, na nikiimba sana huu wimbo. Jamani, tuacheni miunganiko yenye sumu na turudisha nyuma jamani. Wengi wamekuwa hawaelewi, pengine hawajui mimi nazungumzia nini kwa namna moja ama nyingine. Pengine hawafahamu nini nazungumzia, lakini tunaposema miunganiko yenye sumu tunakuwa tunamaanisha kweli ni kushirikiana na wale watu weza katika kazi, marafiki, ofisi, ndoa, mapenzi, watu tunaoishi nao, ndugu, ambao kwa namna moja ama nyingine ni kikwazo cha rohani wako washindwe kufanya kazi. Najua kuna watu wakiwa wana roho ambayo imekaa roho chafu, rohani wao wanagoma kufanya kazi. Yaani zile nguvu yako ya kiroho inakuwa inanyonyeka. Tuachane na marohani tu, nguvu ya kiroho ile inakuwa inanyonyeka. Yaani inaisha. Ni sawa sawa na wewe ni muumini, mashallah, mukhlis, muumini mzuri, unasali, unampenda Mungu, unajistiri, lakini ukawa unakaa danguroni, unakaa kwenye dangulo, watu wanajiuza, watu kwa namna fulani watakuwa wanakuasili. Yaani lazima watakuwa wanakuasili. Yawezekana hata Mungu akashindwa kukushushia baraka zake kwa sababu akikubali siku zote baraka inaambukiza bwana. Wewe ukibarikiwa na wale watabarikiwa. Mungu saa nyingine akubariki kwa sababu umekaa na watu waovu, watapata mwanga wa Mungu ambao Mungu hata hataki uwafikie. Kwa hiyo inabidi wewe ule msoto kama wale. Ukifa huko Mungu atakufikiria kwamba wewe ulikuwa mwema, lakini kwa wakati ule ule msoto. Kwa hiyo tuangalie watu tunaoshirikiana nao. Na nimeandaa dalili 15, dalili 15 ambazo za kukufahamisha kwamba huyu ni mtu ambaye ni ana bad connection, na nitaziongezea hata 20 30, nitaangalia kutokana na time. Je, huyu mimi ndo huyu mtu mwenye sumu? Na leo nitajikita hata katika marafiki na ndugu. Na kingine ambacho pia nitaka kuhusia, jaribu kushirikiana na watu, jaribu kushirikiana na watu kwa kutazama mliko kuwepo sasa na mnakoelekea. Usishirikiane na watu tu kwa kuangalia wapi mlitoka. Unajua kuna watu wengi wanajikuta wanakufa kwa sababu binadamu hubadilika. Mtu anaweza akalala mchanga akaamka mpevu, akalala mchanga akaamka bale kashavunja ungo. Sasa mtu anabadilika bwana. Mtu jana anaweza kawa malaika, leo akawa shetani. Mtu jana anaweza kawa alikuwa shetani, leo akawa malaika. Kwa hiyo usizingatie sana jana, ya jana yashapita. Na wallahi kama imekosewa yarekebishiki. Kama umpatie alhamdulillah, jaza yako ipo kwa Mungu. Wengi wanakuwa wanaingia kwenye sumu kwa sababu ya watu. Mtu mwingine jana alikuwa na tabia nzuri kwa sababu alikuwa hana, leo amepata, hana tabia kama ya jana. Na kuna mtu mwingine ana tabia mbaya chafu jana, labda kwa sababu alikuwa nacho, leo hana, amekuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo asilimia 60 zingatia wakati mtu yukoje saizi ndio mtendee wema. Alafu asilimia 40 angalia kesho. Je, wapi nataka kwenda naye, au anaonesha kesho atakuwaje? Alafu ndio watendee watu. Mimi nimekuwa ni mwanga wa kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya kuangalia watu tumetoka wapi. Nimeingia kwenye matatizo mengi sana. Na nimeona pia ni ujinga. Mimi hii ilikuja ndoto kabisa, ndoto physically, kwamba mfumo mzuri wa maisha ya kiroho, angalia asilimia 60 mtu hapo yukoje wakati huo, na asilimia 40 mbele atakuwaje. Hasa usiangalie mtu mmetoka, tumetoka, imekuwa hivi na hivi, msiangalie hivyo. Sasa dalili ya kwanza ambayo utaweza kujua huyu mtu ni kwanza ni adui yangu kwanza. Kumjua huyu mtu ni adui na sifai kuwa naye. Utaona anakushangaa sana unapofanikiwa. Yaani kiasi kwamba yani ule mshangao mkubwa, yani sawa sawa anaambiwa bwana lile gari pia ni la kwake au lile gari pia ni la kwangu, anashtuka, ha! Na lile ni la kwake. Mungu wangu, huyu jamaa huyu hatari sana huyu. Na ile gari ni la kwake. Huyu si mtu mzuri kiroho kushirikiana naye.
Why nini anachoshangaa? Maana yake bado mawazo yake yako chini sana huyu. Kwa sababu we pale si kituo kusema ndo umekaa umetulia, ni njia tu unapita, maana yake una kubwa kupita lile linakuja. Kama ni gari la bei mbaya kupita lile linakuja. Kama ni nyumba kubwa kupita ile inakuja. Kama watoto wazuri wengi kupita wale wanakuja. Hata kama mtu anashangaa kwa mafanikio kitu umemuonesha, ukifanikiwa yeye anashangaa, hivi ni wewe kweli? Ndio wewe leo unamiliki kampuni? Ndio wewe leo umehitimu? Yaani ana ile kushangaa ile ya kupitiliza ambao hata wewe mwenyewe inakuogopesha. Mtu anashangaa afu anaanza kuzungumzia mpaka kwa watu. Huyu si mzuri kushirikiana naye. Na mara nyingi mtu huyu atashindwa kukutia moyo unapofanikiwa, bali adui anakushangaa na kukuambia kwamba sikutarajia kama utafanikiwa. Huwezi kupata furaha ya kweli kutoka kwake au kupata energy ya kuchajiana, atakuwa na kunyonya, kwa sababu ataona mafanikio yako kama bahati mbaya tu na sio matokeo ya juhudi zako, wala si kadari ya Mungu ambayo kakupangia, kwa sababu anaamini kama ni bahati. Afu anaweza kuongea, mtu si nyau kwa kweli, mtu si nyau, simkatie mtu tamaa bwana, simkatie mtu tamaa. Maelezo yanakuwa mengi, jua huyo hafai kabisa kushirikiana na wewe. Kweli mtu si nyau, lakini juhudi zinahitajika ya. Lakini pia mtu ambaye pia hupaswi kuwa naye anachukia watu wanaokupenda. Yaani watu wakiwa wanakupenda anachukia, ni mnafiki. Watu wakiwa wanakupenda yeye anachukia. Alafu kama utasikia mpendeni tu. Huyu jamaa shangaika sana, anajifanya na kujiua katika na watu ambao wanakusifia au wanakupenda, anajifanya na kuelezea in deep ndani kabisa, anakuelezea huyu mtu si mzuri kiroho. Hebu jamani, kuwa normal tu kwa mtu. Yaani ishi maisha tu ya tawadhu, unyenyekevu, ile huyu mtu si mzuri kwako. Maana yake adui yako hufurahi anapoona unazungukwa na watu wasiokupenda. Kwa hiyo atafanya kila awezalo kuwavuruga watu hao ili kuwachochea waache kukupenda. Anaona watu hao yani siku zote anaona watu hao ambao wanakupenda kama ni tishio kwake, kwa sababu watakufanya uwe na nguvu zaidi. Anaona watakufanya kuwa na nguvu zaidi, kwa hiyo lazima awachukie. Lakini pia anajaribu kukushawishi uache malengo yako. Huyu pia ni ana muunganiko wenye sumu. Siku zote adui hafurahii ukiwa na malengo makubwa. Atajaribu kukushawishi uache malengo yako kwa kukupa ushauri mbaya. Ushauri unakuwa mwingi. Ndio maana angalia nani anakushauri ya. Kwa kukuambia kwamba huwezi kufanikiwa lengo hili, hakikisha unafanya hivi. Hakikisha unafanya hivi. Yaani ukitaka kufanikiwa fanya hivi. Ni uongo mtupu. Ni uongo, uongo, uongo mtupu. Lakini pia anatumia siri zako kukushambulia. Ikitokea anajua siri yako yoyote, hayo ndio madhaifu yako, atakushambulia kupitia hiyo siri. Yaani anatumia siri zako. Na unajua iko hivi, kama kuna siri ushaye kumwambia adui, hata siku mkikorozana kuna anakutukana kupitia zile siri, huyo ni adui toka zamani. Yaani roho inamuuma, kwa sababu kama umewahi kumwambia adui yako siri zako au anazijua mtu wako wa karibu, atazitumia kama silaha ya kukushambulia baadaye. Atazifichua siri zako kwa wengine ili kubainisha au kupunguza hadhi yako. Mtu anayekupenda atazilinda siri zako kwa gharama yoyote. Mtu ambaye anafaa na ambaye anakuchaji, hata wewe ulifanya makosa vipi, atakustiri, atakuhifadhi. Lakini mtu ambaye ni adui siku nyingi, atatoa siri zako. Lakini pia mtu mwenye muunganiko wenye sumu huchochea hofu na wasiwasi. Siku zote watu kama hawa hupenda mtu kukufanya uishi katika hofu. Kwa hiyo wanatumia uwezekano wa matukio mabaya au hatari kukuogopesha na kukufanya usichukue hatua za kimaendeleo. Lengo lake kuu huwa ni kukufanya usisogee mbele na ubaki mahali pamoja kwa sababu ya hofu. Yaani watu wenye miunganiko yenye sumu wanapenda kukutia hofu sana. Hata ukimuuliza swala la kimaendeleo atakwambia, hiyo ni hatari sana. Watu walishakufa mwaka 1900 na ngapi kwa sababu hilo jambo. Hiyo wewe.
Wewe jambo hilo wewe unalijua? Mbona unataka kutafuta mabalaa? Yaani siku zote akiona kitu kina mafanikio ni anajaribu kukuletea hofu. Mimi nimeishi na mama wa kambo, nilikuwa naona nyendo zake. Mimi hapa alhamdulillah nimeishi naye, yeye alikuwa na watoto wake na mimi niko. Mimi nilikuwa nafanya vizuri sana darasani, yani si pamoja na mateso, uendi shule, siendi shule, lakini nikifika mimi nabukua. Au mateso mengine, sijui utapigwa, utanyimwa chakula, utafanywa hivi. Lakini nilikuwa mimi nikifika na faulu. Hii ikawa ina stress. Sasa akawa mara nyingi anapenda kukutengenezea hofu. Unajua mimi nilikuwa ni mtu wa kiroho toka zamani, anakwambiaje? Anakwambia wewe haupo kawaida. Unajua mtu ukiwa mtu wa marohani, kuna vitu unakuwa unaviona tangu ukiwa mdogo, kwa hiyo unakuwa unaogopa. Anakwambia wewe haupo kawaida wewe. Wewe sijui kama siku zitaenda. Tuone Mungu. Ananitia hofu. Yaani ili tu ushindwe. Alhamdulillah. Lakini pia mtu mwingine haheshimu mipaka yako. Haheshimu mipaka yako. Ukiona hata unakaa na mtu akuchaguli tusi, huyo si mzuri kwako kiroho. Yeye anakutukana lolote. Siku zote adui huwa hawezi kukuheshimu. Na siku zote atajaribu kuingilia mambo yako binafsi bila ruhusa. Atavunja ahadi zenu bila kujali, hahitaji hisia au mahitaji yako. Siku zote utaweka begi lako, ataingia kulisachi. Ukiweka kitu chako atachukua bila ruhusa, yani akuwekei mipaka. Huyo mtu si mzuri kiroho kwako, piga teke huyo aende huko. Lakini pia siku zote watu kama hawa ambao inabidi uepuke, mtu ambaye hakufanyi uhisi upo salama. Yaani siku zote akufanyi ujihisi kama uko salama. Siku zote kutambua hisia zako ni muhimu. Adui atakufanya uhisi kuwa uhakika na wewe mwenyewe. Yaani uhisi kwamba huna uhakika na wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe hujiamini. Atakufanya uwe na hofu, na huu ni uchawi pia mbaya, unatumia uchawi kukufanya uwe na hofu. Utaanza kutilia shaka uwezo wako na maamuzi yako kwa sababu ya maneno na vitendo vyake. Utasikia bwana wewe acha bwana, unafanya, yaani anakutia hofu hata wewe mwenyewe usijiamini. Yaani huyo ni sumu mbaya sana kwako. Lakini pia ni mnafiki. Siku zote watu kama hawa ambao inabidi uepuke na kuwa wanafiki. Atajifanya kuwa anakupenda na kukujali, lakini matendo yake yanaonyesha tofauti kabisa. Na ndo hata mama za kambo, mbele ya baba anajifanya nakupenda na kujali kila muda. Hata kila chakula anakubakizia wewe nyama. Chukua, alhabibi chukua. Lakini kumbe ni khabithi la amal, fidhuli, jahili murakkab. Lakini pia huwezi kuamini kile anachosema kwa sababu anatumia unafiki kuficha nia zake mbaya na hisia zake. Ayatu munafiki thalatha, iza haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha utu'mina khana. Unafiki. Lakini pia dalili nyingine watu kama hawa watu waepuke, anapenda kushindana, anapenda kushindana na wewe. Yani ukinunua hichi na yeye anataka kwenda kununua kama kile kile. Yani analeta viushindani fulani, unajua viushindani, yani kama mpo sawa vile. Siku zote watu kama hawa ambao inabidi uepuke, badala ya kukusaidia kufanikiwa au kupambana katika njia yake na barabara yake, atajaribu kukuzidi wewe katika kila kitu. Hataweza kukubali wewe uwe bora kuliko yeye. Atatumia nguvu nyingi kukushinda badala ya kukutia moyo. Atakuwa mara nyingi anashindana na wewe. Lakini pia dalili nyingine ambao watu kama hawa, ukiona dalili kwa watu kama hawa waepuke, anakudanganya. Siku zote adui halisi hata kuambia ukweli, hawezi kukuambia ukweli. Atafanya kile kitu ili kuficha makosa yake au kukudanganya ili kutimiza malengo yake mabaya. Ukweli wake utabadilika badilika kulingana na faida yake. Yaani yeye atabadilika. Saa hizi ikifika anasema hichi kipindi ngoja nimpende. Atapokea mshahara, ngoja kipindi hichi nimpende. Yaani ndio faida yake. Kipindi hichi nimnyenyekee, au kipindi hichi ndugu zake watakuja hapa mwezi wa ngapi, atija akawaambia mambo mabaya uovu wangu akawahadisia, ngoja nianze kumpemba pemba na kupelemba pelemba. Yaani maisha yake yote ni uongo, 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 uongo. Akicheka ni muongo, akilia ni muongo. Yaani watu kama hao mtihani mtupu ndugu zangu. Bora ukaishi na lichatu hata ulikumbatie likumeze. Lakini tutasema Tunasema huwa hataki kusherehekea na wewe. Maana yake kusherehekea mafanikio ya wengine ni ishara ya upendo na urafiki. Yaani kusherehekea mafanikio ya wengine ni ishara ya upendo na urafiki. Siku zote watu ambao wana miunganiko yenye sumu na ni maadui, atakuwa mbali na wewe katika nyakati za sherehe. Yaani hahitaji kushiriki furaha yako kwa sababu furaha yako ni maumivu kwake. Mimi nimeona watu wengi, mimi nimekuwa na watu wananipigia simu, Al Habibi, nitaka kuja kutafuta maisha, nisaidie. Nikampokea kijana mmoja kutokea Lindi, sijui Mtwara, kuja kutafuta maisha. Nikaona kwa sababu ni mujitahidi, nikamkaribisha mpaka kwangu, anakaa mashallah. Nikuwa alhamdulillah walillahi alhamdu, nilikuwa napenda kumfanyia mambo mazuri. Mimi nilikuwa hata nikinunua boxer ya kwangu lazima nimnunulie na yeye yake, kwa kumpenda. Yani niambia imetoka nimeenda nje ya nchi huko Nairobi wapi, lazima nimletee zawadi za kutosha. Nampenda mpaka ikafikia wakati watu wa familia yangu wakasema, he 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 he, huyu mtu mbona unampenda sana. Alafu wewe sasa ukitoka anakwenda baba mwenye nyumba anatuwekea sheria nyingi. Nikasema mwacheni. Yaani mimi mpaka nawasaliti watu wangu kwa sababu yake. Lakini shida huyu mtu baada ya kuwa mazingira mjini amejua nini huyu hela anashika, anaanza ushindani na wewe. Alafu hataki kushirikiana na wewe kwenye sherehe zako, wafurahia kitu fulani yeye aje, hataki. Na huko anakokaa anakaa kwako. Yaani ukisema mimi kesho nafanya shughuli labda hapa fulani najipongeza, yeye asubuhi ya mtu muona. Yaani apendi, kifupi tu apendi. Na achukupongeza na kupongeza kinafiki usoni unamuona huyu hapa ni mnafiki. Hii shida. Lakini kwa sababu hahitaji kushirikiana, furaha yako ni maumivu yake. Wewe ukifurahi yeye ana maumivu. Lakini wewe ukilia, kuna watu kama hao wanafiki, anashirikiana kwenye misiba yako. Wewe unapokuwa una matatizo unalia, yuko bega kwa bega na wewe. Pole bwana, pole. Ndio shida ya mtu mnafiki. Pole sana. Kwa sababu hiyo ndio furaha yake. Lazima akuone unavyolalamika muda wote, akusindikize huko mochwari kama unaenda, akusindikize hospitali, akusindikize unaopata hasara, kama ni polisi wapi, yeye ndio furaha yake. Yeye ndio. Kwa hiyo kila mtu ambaye ashirikiana na wewe kwenye shida zako eti kwamba eti akupendi. Inawezekana kawa anakujali zaidi. Inawezekana huyo ambaye anashirikiana na wewe kwenye shida zako anakuja ili akucheke kwa ukaribu, akuchabu, apate la kusimulia, apate kukujua kiundani. Kwa sababu mtu ukiwa una shida unajiweka wazi tu, hata mtu akifiwa asinamruhusu kila mtu aingie nyumbani kwake, chumbani kwake, ndio hivyo tena. Lakini anakuza chuki na migogoro. Adui atapenda kuona ukigombana na watu wengine. Ataweka maneno na uzushi ili kubishana migogoro kati ya marafiki, familia na wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako. Pia anaweza kuongea vibaya kuhusu nyuma ya mgongo wako, kukuongelea vibaya. Na kukutafuta njia za kukuchonganisha na watu kwamba yule bwana amefanya hivi, yule atafanya hivi, ili ugombane na watu. Anahisi wale watu watakaogombana na wewe yuko pamoja na wao. Yaani yuko pamoja na wao. Lakini pia ili uwe busy, anakutafutia vibifu, magomvi magomvi, ili uwe busy kupigana na watu, kugombana na watu, ushindwe kufanya maendeleo yako. Uwe busy, una maadui wengi nyuma yako, una adui, utafute gadi ya kumgadi, mbele yako una maadui, ili uchelewe. Ili uchelewe. Huyu mtu ana miunganiko yenye sumu. Lakini pia anakukosoa mara kwa mara. Yaani si kukosoa, hata kama akukosoi wewe. Ukiona mtu ana tabia kukosoa mara kwa mara, yani wewe hata kama huyo ni sumu, asikae na wewe. Siku zote kuna tofauti kati ya ushauri na kujenga na kukukosoa. Lakini pia kuna kukosoa, kurekebisha mtu, kumrekebisha mtu, na kuna kumfedhehesha mtu. Mara nyingi watu kama hao wanafedhehesha. Akiona watu ndio wanakukosoa, anajifanya anajua jua sana. Yaani vitu kama hivyo. Lakini adui anatumia ukosoaji wa mara kwa mara ili kuvunja moyo. Hakuna mtu asiyekosea. Wewe unataka unirekebishe kwa kila kitu. Mimi nani? Mungu ama nani? Subhanallah. Ya akhi, wanadamu wote ni khataun, ni wenye mazambi, ni wenye kukosea, ni wenye mapungufu. Alkamalu lillah, mkamilifu ni Mungu ya akhi. Lakini pia tuwaona anakukosoa mara kwa mara ili kukuvunja moyo na kukufanya ujisikie huna thamani na huna maana yoyote. Kila kitu atakachofanya kwake kitakuwa, kila kitu atakachofanya kwake au mbele yake kitakuwa na kasoro nyingi sana. Lakini pia anaepuka mafanikio yako. Adui halisi hawezi kufurahia unachopendelea au kufanikisha. Badala ya kukusifu na kukutia moyo, atapuuza mafanikio yako na atapunguza thamani yake, na hata atajaribu kukuonyesha kuwa hayana maana. Yaani anaweza kaona kwamba umenunua kitu fulani, anasema wewe kwa wewe bwana, hichi mbona cha kawaida sana. Yaani ili kuona kwamba kuna kitu unatafuta ambacho ni kigumu kukipata. Hawa ndio watu ambao wenye sumu. Ukikaa na hawa watakunyonya na wala huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tuone hao watu wenye miunganiko yenye sumu. Lakini pia mtu ambaye mwenye miunganiko mwenye sumu anapenda kucheka wengine wakiwa wamekosea. Adui halisi hawezi kuwafurahia wengine wanapofanikiwa, na vile vile hufurahishwa na makosa au kushindwa kwao. Mara nyingi mtu kama huyu atakuwa anafurahia. Lakini pia anatoa pongezi zisizo na maana. Siku zote pongezi za mtu ambaye ni adui inabidi umwepuke, mwenye miunganiko yenye sumu, huwa hazitoki moyoni. Wakati mwingine atakupongeza ili tu ajifanye anakujali, lakini pongezi hizo haziwezi kuwa na uzito, au hazitoambatana na maneno, au zinaweza kuambatana na maneno yenye kuudhi. Kwa mfano, anaweza kusema kazi yako ni nzuri, lakini sidhani kama utafika mbali. Umejitahidi, lakini ongeza bidii, si mchezo wewe. Umefanya vizuri mashallah, lakini niko soko la saizi. Yaani mara nyingi pongezi zake zina maana, bora hata angekaa kimya. Kifupi. Lakini pia anaonesha wivu wa wazi wazi. Wivu ni isharati ya uadui. Ingawa wengi wanajaribu kuficha wivu wa adui, siku zote uadui hujidhihirisha kupitia tabia zake. Mara nyingi watu kama hawa washenzi washenzi watajaribu kukuiga. Kukuiga au atajisikia vibaya anapokuwa na kitu cha kipekee. Mfano, unapokuwa na kitu cha kipekee anataka kukuiga ili ionekane kile kitu wanafanya watu wengi sana. Hataki kukusupport kwa sababu anaamini mafanikio yako ni tishio kwake. Lakini pia ujaribu kukuchelewesha. Ujaribu kukuchelewesha. Siku zote watu ambao inabidi uepuke, anasema hawataki uende mbele. Wanafanya kila wawezalo kukuchelewesha. Wanaweza kutoa sababu bandia au kukushawishi ufanye mambo yasiyo na tija ili tu utumie muda wako vibaya na pesa zako ziende, ili ukija kushtuka wewe ushachelewa. Lakini pia ufanye mambo nyuma ya panzia. Maadui wengi hufanya mara nyingi hapendi kufanya mambo waziwazi, wanapenda kufanya mambo kisirisiri na kwa udanganyifu ili kukuumiza. Maana yake lazima kuna upande fulani atakuwa wewe, jiulize mtu ambaye wewe unampa kila kitu, anakula, anavaa, kuna mambo anayafanya nyuma nyuma usiyaone. Huyo ni bonge la adui yako. Maana yake angekuwa mazuri angekwambia, lakini mambo mabaya hayaendani na mtazamo wako. Wewe unakuwa na mke ana mambo yake anafanya kisirisiri, yule anamwambia watoto peleka hela pale, fanya hivi. Huyo ni adui. Na nakwambia ukweli. Why usinini? Weka wazi. Mimi nimeweza kukulala ya ukiwa una nguo zozote. Why usiniambie mambo yako? Unakuwa na mke ambaye mambo yake siri, mara ukitoka ameenda kwao kikao cha siri. Au unakuwa na mume siri siri zinakuwa nyingi nyingi, siri siri ambazo hazina thamani, ambazo hazihusiani na mambo ya utafutaji. Siri siri tu za kipuzi puzi. Anaweza kuwa ni adui kwako pia. Kwa hiyo hili lielewe. Haya mambo yaeleweke. Haya mambo naomba yaeleweke kwamba watu hawa ni wa kuepuka. Tukiendelea kuwakumbatia tutaisha kila siku kwa kusema tumetoka mbali. Dalili nyingine. Dalili nyingine. Okay, mashallah. Acha nimpigie. Anapingana na mawazo yako. Watu niseme la pasi na kufafanua ili kwa sababu nimepata simu message. Lakini pia anakushawishi kufanya mambo hatarishi. Mara zote anakushawishi, wewe pale wewe ushindi. Wewe jina lako kubwa bwana wewe. Wewe mjibu hivi. Mambo hatarishi ili tu ukwame uingie kingi. Lakini pia Anaongea vibaya kuhusu nyuma ya mgongo wako, hii iko, lakini pia anakuhukumu kwa makosa madogo madogo ambayo hataki, lakini pia anapenda kukucheka. Kukucheka, yani anang'ata huku anapuliza, anacheka anahuzunika muda huo. Anacheka anahuzunika muda huo. Huyu ni mnafiki.